Hello, habari yako? Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, basi hakikisha umesubscribe kwenye channel hii, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zangu kila nitakapoposti kwenye channel hii. Kuna video fulani niliongelea, nilisema jinsi ya kuepuka changamoto ya Approve Temporary Hold. Kama hujaiona, unaweza ukabonyeza ukafungua sehemu kwenye description hapo, ukaitazama video hiyo, alafu ndipo uje kuendelea kuangalia video hii pia, kwa sababu ni video ambazo zinahusiana kwa namna fulani. Sasa leo nitaenda kuongelea njia nne za kuepuka tatizo la Approve Temporary Hold. Njia ya kwanza kabisa tunasema hakikisha kadi ina bajeti ya tangazo husika. Mfano, ikitokea umeseti tangazo kwa siku 7 na umeamua bajeti unayoseti kwa siku iwe ni $3, maana yake kwa siku 7 utatumia jumla ya $21. Hivyo hakikisha kadi ina $21 ndani yake. Sasa watu wanapokosea wanaingia Google na kusearch $21 sasa na shilingi ngapi, na kiasi wanachopata ndio anaweka. I say hayo ni makosa makubwa sana. Siku zote $1 ni rate au tunasema $1 ithaminishe ni sasa na shilingi ngapi? Shilingi 2500. Maana yake kwa $21 utapata shilingi ngapi? Utapata shilingi 52,500. Maana yake kiwango cha pesa utakachokiweka ndani ya kadi yako ni shilingi 52,500. Ila ukiweka chini hapo, kuna hatihati za kadi yako kupata shida ya temporary hold. Jambo la pili au njia ya pili ya kuepuka tatizo hili tunasema epuka kuweka tangazo la bajeti kubwa kwa mara moja. Mfano, unaweka kwa siku $20 kwa siku 7 ambayo jumla yake ni dola 140. Alafu kwenye kadi huna hela. I say hapo unakuwa unabolonga sana. Epuka sana kuweka tangazo la bajeti kubwa kwa mara moja. Ni vyema ukaanza kuweka bajeti ndogo ndogo, alafu jinsi unavyozidi kuendelea kufanya matangazo unazidi kupanda taratibu, na unapokuwa unapanda taratibu, kile kiwango ambacho unakuwa una set kila wakati unapokuwa una set tangazo lako, hakikisha kile kiwango kinakuwepo ndani ya kadi yako. Njia ya tatu, anza kuweka tangazo kwa bajeti ndogo kama umetoka kufuta deni au kurekebisha akaunti. Mfano, umetoka kufuta deni au kurekebisha akaunti kisha ukaanza kuweka tangazo kwa siku, unaweka labda bajeti ya $10, alafu unaamua tangazo lako liruke kwa siku 5. Maana yake unatumia $50. Eti kisa tu umezoea labda kufanya hivyo. I say, tambua ya kwamba akaunti ikitoka kufanyiwa marekebisho inatakiwa itritiwe vizuri kwa siku za mwanzo, ibembelezwe, yani angalau kwenye wiki moja hadi wiki mbili. Kama unarusha matangazo basi weka $1 kwa siku au $2. Maana unaweza kuweka $1 unarusha tangazo kwa siku 3 au kwa siku 5 inakuwa $5. Au kama ukiweka dola mbili mbili, maana unachukua 2 mara 5, maana yake unarusha tangazo kwa $10. Yaani unakuwa una set zile budget ndogo ndogo, budget zisizovuka $5. Hii itakusaidia sana kuepuka changamoto au tatizo la temporary approve temporary hold your funds. Njia ya nne tunasema acha kurudia kadi yenye tatizo. Kama kadi yako imeshapata majanga, achana nayo, tengeneza kadi nyingine mpya. Na hiyo kadi nyingine mpya utakayoitengeneza ndio itumie baada ya akaunti yako kurekebishwa. Nadhani tumeelewana mpaka hapo. Ila sasa kwa wewe ambaye haufahamu jinsi ya kuseti hivi vitu, au pengine haufahamu kabisa jinsi ya kuseti tangazo lolote lile la sponsored ads, au pengine unafahamu kidogo sio sana, basi ushauri wangu binafsi ni uingie kwenye course masterclass. Ni darasa ambalo limeandaliwa kwa ajili yako na lina videos zaidi ya 40, na ndani ya siku 21 tu utakuwa umeshaweza kuseti matangazo ya sponsored ads wewe mwenyewe. Darasa hili thamani yake ni 180,000. Ila kwa kuwa wewe umetazama video hii, basi ukija kwenye WhatsApp yangu niambie kuna video nimeona umeongelea kitu fulani YouTube, mimi nitakufanyia nusu bei ambayo ni shilingi 90,000 tu. Lakini pia ikitokea una changamoto yoyote ile inayohusiana na matatizo ya sponsored ads, basi usisite kuwasiliana na mimi na kutatua changamoto yako ndani ya masaa 24. I hope kwenye video hii umepata pia kitu. Basi usisahau kuilike video hii, lakini pia kusubscribe kwenye channel hii na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video hata moja kila ninapoposti kwenye channel hii. Asante.